Hadithi nyingine, ana Ali radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye nimetajwa mbele yake kisha asiniswalie. Huyu kwa mtazamo wa sheria anahesabika ni bakhili, na mtu bakhili tunafahamu madhara yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni mtu aliyesema vibaya sana na Qur'an, na katika Uislamu huyu mtu hapendezi hata kidogo. Ukiwa na sifa ya ubakhili tu, wewe si mtu mamduh, si mtu mwenye sifa nzuri, wewe ni mtu madhmumun, ni mtu ambaye unafanyiwa dhambi, ni mtu wa kusema vibaya, sio kijamii tu, mpaka ndani ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Ndio Allah akasema, man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun, anayeepushiwa ubakhili wa nafsi yake hao ndio wenye kufaulu. Kwa maana kubaki na ubakhili wewe si katika watu wenye kufaulu. Sasa hadithi hii anabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya ubakhili ambao ni mbaya, ambao mtu hatakiwi kuwa nayo. Albakhilu man dhukirtu indahu, bakhili ni yule niliyetajwa mbele yake, falam yusalli alayya, kisha yasinisalie. Na hii ukiangalia ni jambo la ajabu sana, kwa sababu bayana zilizokuja kuonyesha ubora wa jambo hili ni nyingi sana, kisha iwe bado anatajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na wewe umefunga mdomo wako kusema Allahumma salli sallim alayhi, wewe unashindwa, umezuia kabisa kinywa chako, uko tuli pale, wakosa fadhila na huna udhuru wa aina yoyote. Ay albukhlu kamil albukhli, ay albakhilu kull albakhil, mwenye ubakhili hasa uliosheheni. Man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, ni yule ambaye natajwa mimi mbele yake na haniswalii.